Katika Jumatatu hii ya kwanza ambayo ni limbuko katika juma hili, Jumatatu hii ya baraka, siku ya kwanza ya juma hili, ninaziombea kazi za mikono yako. Mungu akakubariki sana na kila ulifanyalo likafanikiwe kwa kadiri ya Zaburi ya kwanza. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakukaa barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. Huyo mtu amefanana na kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda yake, tena kila alifanyalo litafanikiwa. Mabibi na mabwana, lazima uelewe kazi ya mikono yako pia inategemeana ni nini na ni wapi na ni watu gani ambao pia unashirikiana nao. Ukikaa katika baraza la mizaha inaua, inafisha. Watu hawajawahi kujua kwamba baraza la mizaha, yani una tabia ya kukaa kwenye mizaha au hiki mizaha, huku kwenye mizaha umesha comment, huyo umeangalia hiki umesha comment, inaharibu kazi ya mikono yako. Kila ulifanyalo haliwezi kufanikiwa, maana Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, na kila alifanyalo litafanikiwa. Na wakati mwingine tunaangalia sana juu ya kufanikiwa, lakini lazima uangalie pia njia zako na jinsi unavyoenenda. Na mimi nafikiri baraza la mizaha lilikutana na Petro katika kitabu cha Luka ule mlango wa 5 na mstari wa 5. Biblia inasema hivi, Luka mlango wa 5 na mstari wa 5, Biblia inasema Simeon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Hapa nataka niseme juu ya kazi ya kuchosha na usipate kitu. Si tu kazi ya kuchosha. Simeon Petro alifanya kazi ya kuchosha usiku kucha na asipate kitu, lakini kwa neno la Bwana akasema tutazishusha nyavu. Na tunataka kuzungumza hapa ni namna ambavyo neno la Mungu linavyohitajika katika kazi. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza, bali sheria yake au bali neno lake hulitafakari usiku na mchana. Ni nini ambacho unatafakari katika moyo wako? Lakini pia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Hasa Simeon Petro ni mvuvi, amezoea kuvua katika ziwa la Tiberia, amevua mara kadhaa, lakini amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha asipate kitu. Na usiku ndio wakati wa kupata samaki. Kwa wale wavuvi wanajua kwamba samaki hawavuliwi mchana ukawapata, samaki wanavuliwa usiku. Na amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha asipate kitu, lakini kwa neno la Bwana anasema nitazishusha nyavu. Na Biblia inasema alipokwenda kuzishusha nyavu kwa neno, alipata samaki walio wengi. Kuna watu ambao wanafikiri akili, taaluma, nafasi, cheo, mahali kwamba vinaweza vikawafikisha mahali. Nataka nikuambie, hatuishi kwa sababu hiyo, tunaishi kwa neno la Bwana. Oh my God, oh my God. Na mimi nataka niseme kwa neno la wiki hii, kuna vitu ambavyo Mungu atabadilisha kabisa hali yako ya kiuchumi na fedha na katika mikono yako. Hatuishi kwa sababu ya taaluma, hatuishi kwa sababu ya wingi wa salary na skeli inasomaje. Tunaishi kwa sababu ya neno. Na nionyeshe mshahara wako, mimi nitakuonyesha neno la Bwana na namna ninavyoishi katika hilo neno la. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wewe nionyeshe mshahara wako, lakini mimi nitakuonyesha neno la Bwana. Maana watu na mtu hataishi kwa mshahara, hataishi kwa mkate, lakini katika neno la Bwana. Usiku kucha, on the right time, wakati ambao ni wakati wa kupatikana samaki au kupatikana, wakati wa mchana ambako samaki haziwezi kupatikana, zilipatikana Kwa neno. Na mimi nataka nikuambie, hata kuna mahali pengine ulishapoteza muda na watu wanakuambia kwa kweli msimu ulishapitaga, biashara hii ilikuwaga ni ya zamani, mahali hapa palikuwa panafaa sana zamani kabla ya hiki na hiki hakijatokea. Nataka nikuambie zamani zako ni hizi, na kupata utapata katika jina la Yesu. This is your time. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, this is your time. Haijalishi ya kwamba watu wanasema, lakini this is your, huu ndio wakati wa kwako. Haijalishi ni mchana samaki hazipo, lakini kwa neno la Bwana, ikiwa Simeon alipata, nataka nikuambie na wewe utapata kwa neno la Bwana. Washindi wachache wanaoamini pamoja nami, neema ya Simeon na iwe juu yako. Asema amina, alafu mpigie Bwana na makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao tumefanya kazi ya kuchosha tusipate kitu, nasimama kwenye madhabahu hii na ukapate kitu. Oh my God, oh my God, oh my God. Ile neema na yule Yesu aliyekuwa pamoja na Petro ni Yesu yule aliyeko hapa. Na kila mmoja ana mahali pake pa kiuchumi pa kuvua. Mwingine ofisi, mwingine mshahara, mwingine taaluma, mwingine biashara, mwingine, kila mmoja mahali pake. Kwa neno la Bwana asubuhi ya leo nasema umefanya kazi sana ya kuchosha usipate kitu. Kuanzia leo ninakutuma, nenda ukapate kitu. Wako wapi watu wanaosema amina? Wanaosema amina, wanaopokea. Simon yule ambaye alikuwa hajapata kitu akapata tena wakati usiostahiki. Na mimi natangaza hapa, uende ukapate wakati usiostahiki, mahali usiotarajia. Nataka niwaone watu wachache wanaosema amina hapa, wanaosema mchungaji, nitakuja na ushuhuda. Na waambieni kwa neno la Bwana katika madhabahu hii, you will never be the same again in the name of Jesus. Hautakuwa mtu wa mahangaiko, hautakuwa mtu wa kupoteza, hautakuwa na mikono ya kufisha wala ya kuharibu, lakini utakuwa na mikono ya kuzidisha na kuongeza na kukusanya na kupata. Washindi wachache waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Na mimi nasimama kwenye hii madhabahu, ninakutangazia na ninakutuma, nenda ukafanye kazi ya kupata, wala sio ya kuchosha usipate kitu. Nenda ukafanye kazi ya kupata. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, ukapate, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. Haleluya.